Karibuni wapendwa kwa podcast ya Kujua Ministries. Mimi ni Elizabeth Kalmes, mkaribishaji wenu. Kujua Ministries ipo kwa kuwapa wanawake maudhui ya Biblia kwa lugha ya Kiswahili. Leo tunaendelea na ushuhuda wa mama mchungaji Everlyn Kadenge. Katika kipindi cha kwanza tulisikia jinsi ambavyo alisali safari yake ya maisha ya kiroho tuseme. Katika hiyo alisali katika makanisa kama sikuhesabu vizuri, lakini kama saba, sijui, au zaidi ya saba.
Zaidi, zaidi.
Alikuwepo katika moja alafu lingine alafu lingine, lakini kupitia hayo yote safari hii hakuwahi kusikia habari ya jinsi ambavyo Yesu ni Mungu. Alimjua kuwa mwana wa Mungu, lakini hakuelewa kwamba yeye ni Mungu mwana, yaani ni Mungu. Kwa hiyo mmojawapo wa utatu wa Mungu. Kwa hiyo kupitia hayo yote alijifunza mambo mbalimbali, hata alianza kuwa mama mchungaji yeye mwenyewe, ingawa hakuelewa kwamba Yesu ni Mungu. Hata alihubiri na mume wake alihubiri, walianza kuwa mchungaji na mama mchungaji wa kanisa la Ushindi, kanisa la mwisho tulilozungumzia katika kipindi cha kwanza, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mambo hayo yote yalimtokea, lakini kupitia hayo yote alidanganywa na mafundisho ya makanisa hayo. Mafundisho hayo hayakumfundisha ukweli wa neno la Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo mama mchungaji, bado ulipokaa hapo kwa kanisa la Ushindi, hukujua mambo mengi, si ndio, ya neno la Mungu?
Ndio, sikujua.
Hukujua na lakini hata hivyo ulikuwa unawafundisha wakina mama na wengine neno la Mungu, si ndio?
Eh, nilikuwa nafundisha na nahubiri.
Na uliniambia kwamba mafundisho uliowafundisha ilikuwa mafundisho ya mashahidi wa Jehova, si ndio?
Ndio, ndio,
Kwa sababu ulikuwepo kwa miaka katika mafundisho yao, katika ushirika wao, si ndio?
ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo nimeona kwamba ulichanganyikiwa, hukujua kweli ni nini, lakini ilianza. Mungu ni Mungu wa ajabu, na najua kile tunachopitia katika maisha yetu, yeye ametupangia sisi. Kwa hiyo wakati ule ulipokuwa mama mchungaji kwa kanisa la Ushindi, jambo moja lilikutokea, si ndio?
Mm. Mhm.
Tuambie kuhusu jambo hilo.
Jambo lililonitokea nilikwisha kusema, lile la mtoto kuumwa, si ndio? La nyoka.
Okay, yeah, ulisema.
Mtoto aliumwa na nyoka na akaweza, nikadanganywa kwamba anaenda kutibiwa, lakini kumbe ilikuwa ni ujanja wa yule mama nipate nafasi ya kuingia katika kanisa.
Aha. Aha.
Na nikaingia hapo, na baada ya kukaa hapo nikawa mgonjwa.
Okay. Na tayari ulikuwa mama mchungaji wa kanisa au bado?
Nilikuwa mama mchungaji nikiwa mgonjwa.
Kwa hiyo ulipewa cheo hiki kwa haraka baada ya kujiunga na kanisa hili, na mume wako alipewa cheo hiki?
Yeah, ndiyo. Aliponifuata yeye, naye akapewa cheo.
Aha. Aha. Kwa hiyo walimwita mchungaji, ingawa kwa kipindi kile hakujua neno la Mungu pia, na walikuita mama mchungaji ingawa hukujua neno.
Walimwita mchungaji. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tuambie kuhusu jambo hilo lililokutokea
La ugonjwa.
la ugonjwa.
Wakati ambapo tulikuwa katika hiyo Ushindi, niliweza kupatwa na ugonjwa. Na ugonjwa huu ulinisumbua, ulianza na jicho, likawa halioni, ikarudi tena ilikuwa inafunga, lakini haioni, ikarudi.
Kwa hiyo jambo hilo lilikutokea ghafla.
Uliweza kuona halafu hukuweza kuona.
Yeah, na sikuwa mgonjwa, ilitoka tu ghafla.
Wow.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini jambo hilo lilipotokea? Ulikuwa unalala au nini?
Nilikuwa shambani, nilikuwa nang'olea mpunga. Na katika ile kung'olea mpunga ndio niliinuka tu nikaona kote kumekuwa green na ikawa chanzo cha huo ugonjwa.
Okay, wow. Kila kitu kilikuwa rangi ya kijani.
Kitu nikiangalia juu rangi ya kijani, nikiangalia kila kitu.
Wow. Kwa hiyo ulisikiaje?
Nilishtuka, nikakimbia nyumbani, nikajaribu kueleza watu lakini hawakunielewa. Kesho yake ndio niligundua kwamba jicho moja halioni.
Halioni kama kipofu.
Kabisa kama kipofu.
Wow. Kwa hiyo kwanza ilikuwa uliona kijani, rangi ya kijani, alafu baadaye ulipoamka asubuhi hukuona kitu chochote.
Ikawa sioni chochote.
Wow.
Nikajaribu, nikaenda kwa hospitali, nikaanzia Msambweni, nikaenda mpaka Magandia, lakini nilipopigwa picha nikaambiwa kwamba hilo jicho limekufa na hawawezi kusema ni kwa nini jicho limekufa.
Kwa hiyo hukuweza kupata msaada mahospitalini.
Sikupata msaada kabisa kabisa.
Okay. Wow. Kwa hiyo ulionaje, ulifanya nini baada ya hapo?
Kwa kweli nilishtuka na nikashangaa sana, ya, sana.
Bila shaka. Yeah.
Nikashindwa kuelewa chanzo ni nini. Baadaye niliamua tu kukaa, nikasema ngoja nikae. Na huo ugonjwa ulinirudia tena, lakini kwa njia tofauti. Likawa laona lakini halifungi.
Jicho halifungi.
Jicho hilo hilo
Kwa hiyo hata usiku jicho lilikuwa wazi.
lingekuwa wazi.
Wow.
Baada ya hapo ikaja ikanishika pua. Pua ikawa iko upande. Ikatoka kwa pua ikaja kwa mdomo. Lakini ni hatua, si ati kila siku, kuna hatua fulani. Sasa iliyokuwa mbaya zaidi ilinishika koo.
Wow.
Ikawa siwezi kula chochote, hakiwezi pita.
Kwa hiyo hali hii kweli ilitelemka. Kwanza jicho, halafu ulipata kuona tena?
Nilipata kuona tena.
Basi tu. Halafu ilishika kwa hali hii, ilishika kwa pua, halafu ilishika kwa na mwisho
Pua, mdomo, ikaja koo sasa.
na ilibaki hapo hapo.
Ilibaki hapo.
Lakini ilikuwaje kwa koo?
Sasa koo ilikuwa mbaya zaidi, maana koo ilibidi nipelekwe hospitalini, yani nilizungushwa lakini haikufunguka. Nilipopigwa picha nikaambiwa koo iko sawa, inaweza kupitisha chakula kigumu na rahisi, lakini haikufanya hivyo. Alafu nikarudi nyumbani, nilikataa kuwekwa ule mpira, nikarudishwa nyumbani.
Okay.
Kurudishwa nyumbani nikawa katika hali mbaya, nikazirai yani.
Aha.
Nikapelekwa Makadara, nikawekwa mpira.
Makadara ni jina la hospitali, si ndio? Okay.
Na kabla ya hapo niliposhtuka nilikuta watu wamejaa wanalia, wengine wako ndani, wengine nje.
Na katika maisha yako kabla hujaenda mawapi Makadara, kabla ya hapo ilikuwaje nyumbani?
Makadara.
Watu wa kanisa au familia walifanya nini?
Wakati nilipokataa kuwekwa mrija, nikarudishwa nyumbani. Sasa kumbe yale maji ndio yalikuwa yananipa nguvu, nikashindwa kuamka chini tena.
Aha. Aha.
Ukaja mapasta wakaniambia, wewe labda umefanya dhambi. Pasta watatu, pasta wa Ushindi
Mapastor okay.
na pasta wa
Wa makanisa mengine. Kwa hiyo watatu walisema hivyo.
walikuwa wakaniambia kwamba wewe umefanya dhambi, kwa hivyo kama kuna dhambi umefanya utubu, Mungu akusamehe. Lakini nikafikiria sijafanya dhambi yoyote. Nililia nikasema, Mungu nisaidie nijue dhambi ambayo nimefanya ambayo sijaiona. Lakini mwingine akaja baada ya siku 3 akaniambia, hata mama usiwe na wasiwasi, omba tu Mungu atakusaidia.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa na shauri zuri pia katika kipindi hiki, lakini hao wengine walikuja, lazima iwe dhambi, ni sababu ya ugonjwa wako, kwa sababu ni ugonjwa usioeleweka.
Yeah.
Watu hawakuweza kuelewa ni ugonjwa gani. Kwa hiyo walisema, well, kama hatuelewi ni dhambi.
Kabisa kabisa.
Na ulijua mwenyewe, na wewe unakaa unalala chini kwa hali hiyo, si ndio?
Nililia kabisa kabisa, siwezi.
Hali hiyo mbaya, umekata tamaa ya maisha, si ndio?
Kabisa kabisa.
Na halafu watu wanaingia wa makanisa na kusema ni wewe, kosa ni lako. Hali hiyo ni imesababishwa na wewe, si ndio?
Na wewe yeah.
Ya, kwa hiyo mambo hayo, lakini mambo hayo yanakatisha tamaa, si ndio?
Sana sana.
Kwa hiyo hali yako katika kipindi hiki cha kukaa nyumbani kilikuwaje?
Nililia, nikawaza nifanye nini, kwa sababu
Wow. Ulikata tamaa ya kabisa. Na kama hupati kutiwa moyo na mchungaji wako na wengine na wanakuja kukatisha tamaa pia, ni vigumu, si ndio? Na unakaa kwa hali hii, huwezi kumeza, huwezi kula, kunywa, huwezi.
Kula siwezi. Na nashukuru ndio mchungaji alikuwa ananisaidia, ananitia moyo, lakini mimi mwenyewe moyo wangu tayari ulikuwa
Yeah. Umekufa.
nilikuwa nimemaliza. Ikabidi usiku nikatambaa, nikaenda nikachukua dawa nikaiweka mdomoni.
Yeah.
Yaani kilichonisaidia ni kwamba ile dawa haikushuka.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Sasa ikafunga pumzi, na ndio hiyo nilizirai.
Okay.
Nikapelekwa Makadara nikiwa katika hali hii.
Mm.
Sasa kufika Makadara ndio wakaniweka ule mrija.
Mm-hmm.
Wakasema hawaoni ugonjwa. Kwanza waliuliza nikakataa.
Uh-huh.
Waliuliza amekula nini, kuna kitu imechoma kwa koo hapa, maana haikuingia ndani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikakataa, lakini akaniambia suluhisho peke yake ni mrija.
Mm-hmm.
Nikae kwa mrija.
Okay. Kwa hiyo ulikaa muda gani kwa mrija?
Nilikaa na mrija miezi 3.
Wow, ni muda mrefu. Lakini hukurudi nyumbani, si ndio?
Niliwekwa mrija siku hiyo na nikaambiwa sina ugonjwa, nitafutiwe nyumba ya karibu nikae hapo.
Oh, okay.
Sasa nikakaa kwa nyumba ya ndugu yangu, nilikuwa napelekwa.
Lakini ulikuwa na ugonjwa, ingawa walisema huna, ni kwa sababu hawakuelewa ni ugonjwa wa namna gani.
Hawakuelewa, hawakuelewa kabisa.
Yeah. Yeah. Mm.
Na kwa sababu niliona nilikuwa ni jaribu kali, maana nikitolewa nilikuwa naburuta miguu chini, siwezi kutembea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Wow. Mm.
Nikapelekwa, nikakaa nayo. Baada ya miezi 3 nikapelekwa Jocham.
Mm-hmm. Hospitali nyingine.
Yeah, nikapigwa pigwa picha, nikaambiwa hakuna ugonjwa, ni nafsi zimekataa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Na nikatolewa mrija, karudi nyumbani.
Na ulipona?
Nilipona.
Wow. Mungu apewe sifa. Lakini katika hayo niliona ulisema ulifanya maombi kiasi, si ndio? Na uliamua kidogo kumtegemea Mungu. Huyu mama ambaye alikuja kukushauri umwombe Mungu tu, ulimsikiliza kidogo?
Nilimsikiliza na nikaomba Mungu na nikaomba, alafu mimi mwenyewe nikarudi nikafikiria, labda kweli nimefanya dhambi.
Yeah.
Naona. Sasa wakati huo sikuwa na tumaini kabisa kabisa.
Ulichanganyikiwa kwa sababu mafundisho leo hukuelewa ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo hukuweza kutiwa moyo na neno la Mungu kwa sababu umeona nikifanya dhambi nitakufa katika dhambi zangu, kwa sababu mashahidi wa Yehova wanasema lazima udumu katika kushika kila sharti kwa maisha yako yote mpaka Kristo arudi.
Kabisa.
Lakini tunajua wengi wamekufa kabla Kristo hajarudi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo itakuwaje kwao? Kwa sababu sisi si wakamilifu, hata sisi tuliookoka tutafanya dhambi kidogo kidogo. Lakini ulijua, ulijiuliza, lakini ulijua kwamba sikufanya dhambi, si ndio?
Ni
Hakuna dhambi iliyofichwa sehemu ambayo nimefanya.
kabisa.
Ya, kwa hiyo
Nililia sana.
shauri hili lilikuwa mbaya, na ningependa kutufundisha mstari au kutusomea mstari Yesu mwenyewe aliongea kuhusu umuhimu wa kweli, umuhimu wa kweli katika maisha yetu, lakini katika hata ibada zetu na kwa jinsi tunavyomwabudu. Na kwa miaka mingi iliyopita yeye alisimama, alikaa karibu na kisima na mama ambaye tunamwita Mama Msamaria, na alikuwa anaongea naye kuhusu jinsi ya kumwabudu Mungu. Na Yesu alimwambia, lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba, yani Mungu, katika roho na kweli.
Roho na
Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
kweli.
Na shida kubwa sana, hata mashahidi wanafikiri wanakaa na kweli, lakini vitabu vyao vimetungwa katika miaka hii ya miaka 200 tu, chini ya miaka 200. Neno la Mungu limetungwa zamani sana kupitia watu wengi, maandishi kama 44 tofauti tofauti, ambaye walipata ujumbe mmoja tu, na sisi tunajua ni Mungu ajipatie utukufu kupitia ukombozi wa binadamu.
Kwa kupitia ukombozi wa mwanadamu.
Kwa hiyo tunajua ukweli imo
Katika Biblia.
katika neno la Mungu. Lakini hao wanaofundisha ovyo, hao wasiojua neno, neno ni kweli. Hata neno lenyewe linasema neno la Mungu ni kweli.
Ni kweli.
Yesu alijiita kweli katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli.
Bila kujua kweli, na watu wengi nadhani ni wavivu na wanamsikiliza mtu wa Mungu bila kujua kweli wenyewe. Kwa hiyo wataamini yoyote wanayoambiwa bila kujua neno kweli. Kwa hiyo lakini wewe bado ulikuwepo katika hali hiyo kwa sababu hukujua kweli wa neno la Mungu, hukujua, kwa hiyo hukuweza kusaidiwa na neno sana. Lakini hapo ulipona na tunamshukuru Mungu, lakini Mungu bado alikuwa na safari kwa ajili yako. Kwa hiyo mlikuwepo katika kanisa hili, na najua hatutasema mengi, lakini kusema kama unavyosikia uhuru, mambo yalianza kuwa si mazuri sana kule kwa kijiji chako, si ndio? Kwa hiyo tueleze kidogo jinsi ilivyokuwa kule na jinsi mlivyohamia Shimba Hills.
Kwa kweli kulikuwa na matatizo tu, mengine ni ya kifamilia na mengine ni ya watu wasioeleweka. Sasa katika ile kanisa nililokuwa na hudumu, kwa sababu pasta yeye hakuwa na sababu ya kuja huku. Lakini watoto walipoangalia wakaona mama anaendelea kuumwa na hizi hali ambazo ziko katika hii kijiji, afadhali tumuhamishe.
Okay.
Ndio wakanunua shamba, wakatuambia tuhame.
Okay.
Sasa kuna mama ambaye alikuwa anaabudu akafukuzwa mahali, na alikuwa si mkweli, aliingia, alisema wazi, si kitu ati aliyekuwa anaabudu katika, alikuwa ameingia kwa devil worshiper.
Okay. Okay.
Na akatusimulia,
Kumwabudu shetani kweli, mashetani.
na akatusimulia, na alipokuja kanisani alilia, nikamkaribisha. Sasa katika hali ile nikaona labda huyu mama ndio yuko na hizi shida, lakini ikabidi tuondoke. Tukaja,
Alikuwa anasumbua sana. Oh.
hakusumbua, ni hiyo hali ya ugonjwa na watu kusema huyu mama ndiye anataka kumuua huyu kwa ajili ya kanisa.
Okay. Oh, watu walikuwa huyu mama. Oh, okay. Ni kama wanasema amekuloga, vitu kama hivyo sasa.
Lakini mimi si kweli, kwa sababu niliamini neno la Mungu.
Ilikuwa si, ulijua si kweli. Yeah. Yeah. Lakini ndugu zako waliona bora muondoke. Okay, sawa sawa.
Sasa tukaondoka tukaja hapo.
Na nikaambia pasta, kama upasta ndio umesababisha haya, tukifika huko tusiwe tena mambo ya mapasta. Tuishi tu maisha yetu ya kwenda kanisani na kurudi nyumbani.
Unafikiri ulisumbuliwa kwa sababu ulijua kwamba hujui neno kweli, na kulikuwa na kuna unafiki katika kusema mimi ni mchungaji au mama mchungaji, ninafundisha neno, lakini kwa kweli hujui ukweli wa neno. Unajua uongo wa mashahidi, si ndio? Na ulijua hivyo tayari wakati huo.
Wakati huo sana sana kilichofanya niseme hivyo ilikuwa ni hali ya ugonjwa. Na pia katika pasta ndio alikuwa na ile moyo ya kutaka kufundisha, ijapokuwa alijua kidogo, lakini pia yeye alikuwa amefundishwa na mashahidi. Unaona? Hata akichukuliwa ushindi alikuwa amefundishwa na mashahidi.
Kwa sababu mlijua hivyo.
Yeah.
Mlifundishwa zaidi katika shirika la washahidi, mashahidi, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mlijifunza hapo.
Sasa wakati alikuwa kule kwa ushindi akaingia nayo kwa hii Seventh Day.
Okay.
Akasoma nayo masomo yote, akajifunza, akaambiwa pia amefuzu kuwa pasta, lakini ilikuwa kwamba bado hajajua vizuri pia.
Okay. Okay. Yeah. Lakini angalau alipata kidogo zaidi ya na wewe.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Lakini hatimaye mlihamia huku tuseme, na ilikuwaje?
Tulitoka siku ile tulikuja Jumapili ilipofika, tulitoka tunaenda kutafuta kanisa.
Okay.
Maana tulikuwa hatujui ni katikati ya Wadigo, hatujui kama kuna makanisa.
Aha. Aha, na Wadigo ni namna ya Waislam.
Wadigo
Tunajua dini nyingine, kwa hiyo hawasali makanisani kawaida.
kabisa kabisa.
So kupata kanisa lilikuwa gumu labda kule kwao.
Ilikuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Tukaambiwa kuna kanisa moja, pasta ni Mdigo, ingine ilikuwa ni Mduruma.
Okay.
Sasa si tukasema hapana, tutaenda tukisikiza mahali watu wanaimba tutaingia.
Okay.
Tukatoka tu barabarani tunaenda.
Mungu ni Mungu wa ajabu kwa jinsi anavyotuongoza kweli. Okay.
Kabisa kabisa. Tukaenda, tulipofika junction tukaanza kusema twende huku ama twende huko junction. Hatimaye tukasema kwamba acha twende huku, kumbe huko tunaenda ndio Masai Corner. Tuliporudi nikamwambia acha tupange twende kwa lile la juu la siku nyingine. Tukaenda, tulipoenda pale nikaona vile vitabu vya kukariri sala. Bado tu nilikuwa na hamu ya kujua neno la Mungu. Nilipoona vile vitabu roho yangu ikakataa tena hiyo kanisa.
Kwa sababu uliona,
Kukariri sala.
aha, uliona si vizuri au uliona?
Si vizuri kwa sababu nilikuwa na ile dhana ya mashahidi kwamba mtu ameandika sala anaumwa na tumbo na mimi naumwa na kichwa. Kwa hivyo napoenda kukariri narudia sala ya mtu fulani.
Okay. So ulikuwa na wasiwasi ulipo. So ilikuwaje, mlichaguaje kanisa lenu?
Tulichagua kwa kupitia kuelezwa, kwa sababu Masai Corner nilipokuja nikaelezwa vile vitambaa, nilikuwa na wasiwasi, nikaelezwa kile kimoja cheusi ilikuwa ni dhambi, hiki cha white ni utakaso na hiki cha red ni damu ya Yesu. Nikasema kumbe nilikuwa sijui. Nilikuwa naona kama si sawa.
Okay. Okay.
Lakini kaelewa.
Kwa hiyo mlianza kuingia kwenye kanisa hili la Masai Corner na kulikuwa na mchungaji kwa miaka ya kwanza ya kuwepo hapo.
Ndio.
Halafu huyu mchungaji aliamua kuhamia sehemu nyingine kuwa mchungaji wa kanisa lingine, si ndio?
Ndio.
Kusimamia, kufanya kazi nyingine, si ndio?
Ndio.
Hapo ilikuwaje kwa kanisa sasa? Kanisa tena halikuwa na kanisa hilo sasa, mpo ni wewe na mume wako mnasali kama watu wa kawaida, waumini wa kawaida. Halafu huyu mchungaji anaondoka na mama mchungaji, halafu ilikuwaje?
Kulikuwa na kijana mmoja hapo ambaye alikuwa anatujua sisi, alituona tukiwa mapasta kule Ushindi.
Aha.
Akasema wale watu wanaokaa kule nyuma wale ni mapasta.
Na mlikaa nyuma hata.
Nyuma kabisa. Wale ni mapasta wale nawajua.
Uh-oh, aliwatambulisha hivyo.
Lakini sisi kwa kusimama tu kusema.
Aha, okay.
Sasa ndio walipoanza kutafuta pasta wakasema hapana, tutatafutaje pasta na tuko na pasta hapa ndani?
Aha. Aha. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyoelewa, mume wako aliwekwa kuwa mchungaji wa tuseme kitambo wa kwa muda, ili hakuchaguliwa rasmi kuwa mchungaji, lakini alikuwa kama mchungaji ambaye alikuwa anahubiri kwa kipindi ambacho wanamtafuta mchungaji.
Yeah. Mchungaji.
Lakini kutokana na hivyo wewe ulianza kuitwa mama mchungaji tena, lakini bado ulikuwa na hali hiyo hiyo ya kutokujua neno vizuri, kujua mashahidi zaidi, mafundisho yao.
Mama mchungaji.
Kwa hiyo ilikuwaje kwako?
Mimi nilifundisha tu yale mafundisho, nilichanganya.
Aha.
Nilifundisha mafundisho ya mashahidi, nikafundisha mafundisho ya Seventh Day kulingana na vile nilijua Biblia.
Aha. Aha.
Lakini tulipoendelea ndio wakati mmoja Mama Mitch na mume wake walipozuru sasa kanisani.
Mhm.
Tukasikiliza mafundisho yao, nikaona bila shaka wanaweza kutusaidia.
Mhm.
Sasa siku moja tukakutana na nyinyi pale.
Mhm.
Tulipokutana nikawa na ile hamu ya kutaka kufundishwa.
Mhm.
Maana mchungaji aliponiambia kuna mtumishi wa Mungu Mitch anafundisha neno vizuri, na mimi nikataka kujua neno vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulipoenda Mwangulu nikasikiza mafundisho yako ya
Tulienda kwa semina siku moja, niliwaalika kwa semina ya wake wachungaji ya.
nikasikiza mafundisho vile ulivyofundisha Biblia, nikajua lengo langu ilikuwa nipate mtu ambaye anafundisha Biblia, sio neno la mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Inawezekana huyu mama anaweza kunifundisha vizuri.
Mhm.
Nikawa na ile hamu sasa.
Yeah, kujifunza mwenyewe.
Nikaambia mchungaji, mimi nitafundishwa na Mama Kate, na hivyo ndio nikakwambia mama, ningependa kujifunza Biblia.
Mm. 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 So nakumbuka siku moja ulikuja kwangu, mimi sijui wapi kanisani kwako, sijui, na uliomba, ulisema mama, natamani sana kujifunza neno, wewe kuweza kufundisha kama unavyofundisha neno, kufundisha neno la kweli, na unaweza kunifundisha? Na nilisema well, inategemea kama kweli una kusudi, si ndio? Nilisema, na kama utakuwa mwaminifu nitajitolea kufanya hivyo, lakini lazima uwepo kila wakati kwa muda ule ule tuliosema.
Ni kweli.
Na kwa hiyo tulianza na ulikubali. Na nilisema hivyo si kwa sababu sikutaka kufanya, lakini niliona kuna wengi Wakristo wengi ambao, oh yeah, nataka kujifunza neno, wanajiunga na Bible study au watu, na halafu wiki moja, wiki ya pili wapo, halafu hawapo, au wanaanza kuchelewa, au wana sababu fulani, udhuru au nini, na wanasema sikuweza kufika.
Wana.
Kwa hiyo nilikuambia lazima uwepo na nitafanya, na wewe hujakosa isipokuwa ulipoanza kuumwa kidogo kwa kipindi tena.
Kuumwa.
Kwa kama karibu na miaka 3 sasa nadhani tumefanya sasa. Lakini hapo turudi nyuma, kwa sababu kwenye ushuhuda wako, hata ulipokuwa mama mchungaji kipindi kile kwa Ushindi, na hata ulipoanza kwa Maasai Corner kuitwa mama mchungaji, hukujua neno vizuri na hukujua kwamba Yesu ni Mungu.
Ani sikujua.
Ulichanganyikiwa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wokovu wako ulikuwa, tusiseme wokovu kwa sababu hukuelewa wokovu ni Yesu Mungu Mwana alishuka kuwa kama binadamu hapa, lakini wakati alipokuwa Mungu vile vile alitufia msalabani kwa sababu yeye tu alikuwa mkamilifu kwa sababu ni Mungu. Hukuelewa hayo yote, si ndio?
Sikuwa najua.
Lakini sasa
Sasa ninajua,
Unajua na unaamini, si ndio?
ninaamini.
Unaamini ukweli wa Mungu, si ndio? Na unaelewa wokovu ni nani.
Ndio.
Wokovu wako umekamilika, tuseme, kwa sababu umeelewa hatimaye maana ya wokovu ni nini, au sio?
Nimeelewa, maana nimeelewa kupitia neno la Mungu kunifundisha kutokana na neno la Mungu, si kitabu chengine chochote.
Kupitia neno la Mungu. Amen. Amen.
Na mimi kwa sababu naliamini, ninaelewa na ninaamini sasa.
Tusiweke imani yetu katika kitabu kingine, katika hata mafundisho ya binadamu. Kwanza tuanze na neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu neno la Mungu linatufundisha kuhusu wokovu halisi, kuelewa kwamba ni Mungu aliona hali yetu sisi binadamu, hali ya dhambi, kuzaliwa katika dhambi, na hakuna jibu ya hakuna njia nyingine niseme ya kumwelekea isipokuwa katika umwagiko wa damu wa Yesu Kristo msalabani na ufufuo wake. Lakini watu wanahitaji kuelewa kwamba na kama kuna mashahidi wa Yehova ambaye amesikiliza katika kipindi hiki, tunahitaji kuelewa kwamba Biblia yenyewe, Biblia nzima, Biblia ya kweli iliyoandikwa na watu wa zamani, si watu wa hivi karibuni, inasema kwenye Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 16 kuhusu Yesu kuwa Mungu. Kwa sababu mashahidi wa Yehova wengi wa wote wanaamini kwamba Yesu yuko chini ya Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu mwana. Na kuna utofauti mkubwa sana hapo. Lakini Biblia inatufundisha kama tulivyosema kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, yeye alikuwa, neno lilikuwa Mungu.
Mungu.
Yesu ni Mungu. Lakini katika Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16 inasema, kwa yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa. Umesikia? Kwa yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vile vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana, kama ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote, si vichache, vitu vyote viliumbwa na yeye, yani Yesu Kristo, na kwa ajili yake. Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu, Mungu Mwana, Mungu muumbaji, pamoja na Roho na Baba, Mungu Baba ni muumbaji. Na katika Kolosai pia, Kolosai mlango wa pili mstari wa 9 na 10 inasema, maana hii ni juu ya Yesu tena, ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbili la mwili wa kibinadamu. Nanyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo, ambaye yeye ndiye mkuu juu ya kila enzi na kila mamlaka. Ni Mwenyezi Mungu tu ambaye yuko mkuu juu ya kila enzi na kila mamlaka. Ni muumbaji wetu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa utatu. Ni Mungu mmoja ndio, lakini ana utatu wake. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hatupo leo kuzungumzia mambo ya utatu, lakini hatimaye alipoanza, mama mchungaji, ulipoanza kujifunza neno la Mungu, wewe mwenyewe uliweza kupata picha kamili, picha kuu ya Biblia na picha kuu ya Yesu Kristo na kazi yake aliyotufanyia sisi.
Ndio.
Alikuwa Mungu, lakini Mungu ambaye alikaa hapa kwa miaka 3 hapa duniani kutuonyesha njia ya kurudi kwa Mungu, kurudishwa na Mungu. Kwa hiyo kweli nimefurahi kusikia jinsi neno lake lilivyokuwezesha. Na nataka kuwaambia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba Usikubali kusikiliza uongo. Na wewe ulijua katika ushuhuda wako, ninaweza kukusikia kwamba ulijua mambo yote ya makanisa yenu ya zamani yalikuwa hayako sawa, si ndio?
Ni kweli. Ndio.
Ulisumbuka rohoni, lakini hukuelewa kwa nini, kwa sababu bado hukujua kweli. Lakini sasa unajua kweli. Na sasa nina swali, je, ungeweza kudanganywa tena?
Si kweli kwamba mtu anaweza kunidanganya kwa sababu nimeweza kunifundisha neno, nimejua neno. Ninashukuru kwa sababu Mungu alikutumia ili nipate kujua neno.
Amen.
Na sasa ninaweza kuangalia kama hiyo nini, hiyo hiyo Wakolosai 8. Ninapoisoma sidhani kama mtu anaweza nidanganya.
Ndiyo, kwa sababu unajua sasa mtu akija na uongo unaweza kusema hapana, neno linasema hivi, bora urudi kwa neno kusoma neno ili ujue ukweli wa neno pia, lakini usinidanganye.
Linasema hivi. Na umenifundisha hiyo. Ninashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo mwisho mwisho, kabla hatujamaliza, najua baada ya hayo yote, baada ya kuanza kusoma neno vizuri kwa darasa, najua ulishikwa tena na hali hii, na kweli sasa unaelewa inaitwa kiharusi, ni ugonjwa wa kiharusi inaitwa kwa Kiingereza Bell's palsy.
Yeah.
Lakini ulishikwa tena vibaya kidogo kama mwaka moja na nusu iliyopita hivi.
Sana.
Ilikuwaje kwenye kipindi hii tofauti ya wakati ule? Kwa sababu sasa unamjua Yesu, unajua neno lake, unajua umeokoka kweli. Sasa ilikuwaje? Tuambie utofauti.
Kwa kweli wakati nilipojifunza neno, huo ugonjwa ulinishika, ulishika mdomo na ulimi na meno. Ulikunja ulimi na mdomo ulishuka na meno pia ni kama ambaye alikaa upande. Lakini kitu kilichonitia moyo ni kwamba nilikuwa ninajua neno. Wakati huo sikukata tamaa, na pia mama yetu, Mama Kate alikuwa pamoja nami akinisaidia kwa neno. Mara nyingi niliweza, uliponitumia neno nilipaswa kufungua Biblia na kuangalia. Kwa hivyo sikukata tamaa wala sikujidhuru wala sikuona ni laana, na hatimaye nikaja nikagundua kwamba huo ugonjwa unaitwa Bell palsy. Ilinisaidia sana.
Kiharusi, yeah. Yeah, ulipoanza kugundua ni nini, hukujua wakati ule, lakini sasa umepata jibu, unajua.
Ilinisaidia. Wakati ule sikuwa ninajua.
Kwa hiyo, kwa mwisho, yeah, na najua ulijiuliza ni kwa nini, kwa sababu watu wengi wanataka kusema, ni kwa sababu ya dhambi ya nini, lakini tukumbuke kwa mwisho tutafunga, lakini tukumbuke kwamba yote yanayotokea katika maisha yetu yako chini ya mamlaka ya Mungu na ni mapenzi yake.
Sana.
Na Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili na kuendelea inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo hatuelewi ni kwa nini sisi wa Kristo tunateswa au tunajaribiwa, lakini ni jambo la kawaida. Lakini tunajua kuna sababu pia tunayoachwa kuendelea katika kuteswa au kujaribiwa. Na jibu ni mstari wa 3 hapo kwa mlango wa kwanza wa Yakobo, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Saburi.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Na naona katika maisha yako hatua kwa hatua umepitia, umejaribiwa katika mambo fulani, lakini hatimaye mwaka moja na nusu iliyopita Kwa jinsi ulivyopitia mengi katika maisha yako, Mungu ulikuwa karibu na Mungu sasa, na Mungu aliweza kukuonyesha kwamba mimi nipo pamoja nawe, itakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Na tulipumzisha mafundisho kidogo, si sana, na ulirudi tena, ulisema nitarudi. Na hata bado hukuweza kuongea vizuri mwanzoni, nilisema ni sawa, na ulileta wanawake wengine, tuko saba.
Ilikuwa bado.
Mungu apewe sifa, ni kwa utukufu wake. Lakini mimi nataka kusema mwanamke, huwezi, ukitaka kujua wokovu unahitaji kumjua Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo Mungu akubariki na kuendelea kufanya kazi maishani mwako. Mimi naomba kwamba uanze kuingia kwenye neno la Mungu wewe mwenyewe, kujifunza neno kabisa, kujua neno, kusoma neno nyumbani.
Ndio.
Najua wanawake wengi hawasomi neno, ndio maana tunaweza kudanganywa kwa sababu hatulijui. Kwa hiyo mimi siwezi kusema la kutosha juu ya neno la Mungu na ukweli wake. Neno la Mungu ni dawa yetu, ni tiba letu, ili tusidanganywe na wachungaji na madhehebu yasiyofundisha kweli.
Ndio.
Kwa mama mchungaji, asante sana kwa kuwepo nasi. Najua tumefanya mengi leo na kuongea sana juu ya mambo mengi, lakini asante kwa kujitolea kuja hapa na kutuambia ushuhuda wa maisha yako.
Asante.
Natumaini wa mama watabarikiwa, wanawake wanaosikiliza watabarikiwa na ushuhuda huu, na kusonga mbele pia, kutamani zaidi kujua wenyewe neno la Mungu.
Amen.
Asante sana.